Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Watu tajiri na walio na ushawishi mkubwa duniani wakutana tena katika jukwaa la kila mwaka la kiuchumi mjini Davos, Uswizi. Wanajadili nini? Tunakuarifu. Baadaye tupo nchini Tanzania kudadisi hatua ya kufungiwa nje kwa watakaoshindwa kusajili laini zao na athari zake kwa biashara. Kisha masaibu ya kampuni ya ndege Afrika Kusini yaendelea, huku abiria wakilazimika kutafuta njia mbadala ya usafiri baada ya baadhi ya safari za ndege ya kampuni hiyo kusitishwa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwa toleo la leo, alafu tuende kazi. Haya ni makala yanayoangazia habari za biashara kutoka barani na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Je, ustawi wa kiuchumi dunia nzima unaambatana kutoka tabaka hadi tabaka? La hasha. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya kampuni ya Oxfam, ikiwa imejiri siku chache kabla ya kongamano la kiuchumi la Davos, kampuni hii imedai kuwa matajiri wakuu 22 duniani wana mihela kuwazidi wanawake wote wa Afrika. Isitoshe, ripoti hii yasema kuwa pamoja wanawake ulimwenguni hufanya kazi kwa takriban masaa bilioni 12.5 kwa siku. Japo vigezo vinavyotumika vimetiliwa shauku, kwa kongamano la kiuchumi limekuwa likikadiri mianya iliyopo baina ya wanaume na wanawake. Mwaka jana Misri ilikuwa taifa la kwanza katika Ghuba ya Kati na Afrika kuzindua mpango wa kupunguza pengo la utajiri baina ya wanaume na wanawake. Mpangilio huo unatekelezwa katika mataifa yanayoendelea kama vile Japan, Korea Kusini na kadhalika. Na tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, vijana wanaweza vipi kuongoza katika masuala ya maendeleo ya bara Afrika? Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Tukitaka vijana wachukue kipaumbele katika jadala hili la ustawi la Kiafrika, ni lazima tuwape nafasi. Tukiwapea nafasi ili watoe maoni yao, tutaweza kusikia yale ambayo wanayo. Na maoni tunajua vijana wanayo mingi. Na hayo tumeona katika zile projects wanafanya. Na ni nafasi tu wamekosa.
Kwanza, vijana wangeweza kushirikishwa katika upangaji wa mikakati ya maendeleo ya Afrika. Hii ingeweza kusaidia sana kupata maendeleo kwa bara la Afrika. Lakini vile vile jambo jingine ni kwamba vijana ni vyema wangeweza kushika nafasi za uongozi, kwani vijana wana nguvu kubwa, lakini vile vile wana commitment ya kutosha.
Wazingatie uvumbuzi wa mfumo wa kidijitali na programu za rununu ili kutatua changamoto mbalimbali katika bara la Afrika. Wazingatie pia masomo ya kisayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu ili kueneza viwanda katika eneo la bara la Afrika.
Vijana wanafaa kujiamini na waanze kujituma, waanze wenyewe kuchukua hatua ambapo wakiona kuna mahali ambapo wanaweza kuongoza, wasingoje kupewa ruhusa.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara zilizogonga vichwa vya habari barani Afrika na kimataifa. Kampuni ya ndege Afrika Kusini imelazimika kusitisha baadhi ya safari za ndege za ndani ya nchi na za kimataifa Jumanne wiki hii. Haya ni kulingana na msemaji wa kampuni hiyo ya ndege. Aidha, kampuni hiyo ya ndege inaonekana kushindwa kutekeleza shughuli zake baada ya serikali ya Afrika Kusini kushindwa kuipulizia uhai wa kuipa dola milioni 137 iliyokuwa imeahidi baada ya kampuni hiyo kufilisika mwezi jana. Rais wa Uturuki amesema kuwa Somalia imeialika Uturuki kufanya shughuli ya uvumbuzi wa mafuta katika maji yake makuu baada ya Ankara kuweka saini mkataba na Libya mwaka jana. Kulingana na kituo cha runinga cha NTV huko Uturuki, taifa hilo limekuwa msaada mkubwa Somalia kufuatia kiangazi kilichokuwa kikishuhudiwa mwaka 2011. Benki ya Ureno Eurobank inapania kuhitimisha uhusiano wa kibiashara baina yake na Isabel dos Santos baada ya upekuzi wa BBC kumhusisha na mikataba ya kutilia shaka inayomhusisha na kashfa kadhaa dhidi ya nchi yake. Bilionea huyu ambaye ni mwanawe wa aliyekuwa rais wa Angola anadaiwa kumiliki asilimia 42.5 ya benki hiyo kwa njia isiyo moja kwa moja. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde. Tupo nchini Tanzania kupata taswira kamili ya shughuli ya kusajili laini za simu na athari zake kwa biashara.
Haya, kwa sasa tuangazie masuala ya usajili wa laini za simu nchini Tanzania, ambapo serikali ya taifa hilo inapania kuzima laini zote za simu ambazo hazitakuwa zimesajiliwa kwa alama ya vidole kufikia usiku wa Jumatatu wiki hii. Hata hivyo, baadhi ya laini ambazo hazijasajiliwa bado zinaonekana kuhudumu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inasema kuwa zaidi ya laini milioni 28 zilikuwa zimesajiliwa kufikia tarehe 19 mwezi huu, hii ikiwa ni asilimia 58.2 ya laini zilizoko nchini humo ambazo ni zaidi ya milioni 48. Usajili huu unalenga kupunguza visa vya utapeli unaolenga wateja wa simu. Sasa hapo awali nimezungumza na mwanahabari mwenza nchini Tanzania Abubakar Famau kuhusu zoezi hilo na iwapo laini zote za simu zimezimwa ambazo hazijasajiliwa. Tumsikize.
Tofauti na matarajio ya watu na jinsi ilivyokuwa imetangazwa hapo awali kwamba laini zote za simu zitazimwa ambazo zitakuwa hazijasajiliwa. Kinachoendelea hapa ama kilichopo ni kwamba sio laini zote ambazo mpaka sasa hivi zimezimwa. Kuna ishara kwamba siku zimeongezwa, hasa wanaposema kwamba wanazizima, lakini sio zote zinazimwa kwa awamu. Kwa maana hiyo wale ambao labda hawapo katika awamu ya kwanza ya kuzimwa kwa laini zao za simu, bila shaka ni siku tayari zishaongezwa.
Labda Famau, tuambie ni athari gani za kibiashara ambazo zinajionekana kwa sasa kutokana na tukio hilo?
Kuna athari nyingi sana. Unajua sasa hivi kwanza ni dunia ya mawasiliano. Idadi kubwa sana ya watu wanatumia simu za mikononi kwa ajili ya mawasiliano, lakini mbali na hivyo ni kuna biashara nyingi sana ambazo zinafanyika kwa kupitia njia ya simu. Watu wanatuma miamala yao kwa kupitia njia za simu, watu wanatoa hela benki wanaingiza kwenye simu zao na wanatuma kwenda maeneo mbalimbali. Lakini mbali na hivyo vile vile kuna wajasiriamali wengi sana ambao wana bidhaa zao, wanauza bidhaa zao, lakini hawana maduka. Wao maduka yao ni kupitia njia za mitandao, na hiyo ni kwamba wanatumia simu. Sasa unaposema kwamba simu laini ya mtu itafungwa, ni kwamba atakuwa amekosa kwanza kufanya hiyo miamala, na anapokosa kufanya miamala, makampuni ya simu kwanza yatakuwa yamekosa kodi, lakini vile vile kwa upande wa serikali nayo itakuwa imekosa kodi. Lakini ukija chini zaidi kwa mwananchi wa kawaida, naye itakuwa naye ameshindwa kufanya shughuli zake za kawaida.
Tuelekee mjini London kwa sasa ambapo kongamano la kibiashara baina ya Uingereza na Afrika ambalo lilifanyika Jumatatu. Mwanahabari wa BBC Zuhra Yunus alipata fursa ya kumhoji Mukhisa Kituyi, katibu katika jukwaa la kibiashara na maendeleo katika Umoja wa Kimataifa.
Mataifa ya Afrika yasingojee Uingereza iwaeleze inataka kwenda sekta gani. Jukumu la serikali za Afrika, hususan Afrika Mashariki, ni kusema tunataka wawekezaji katika sekta gani wakuje, ili utizame Uingereza, utizame Uchina, utizame Marekani, utizame India, yule mwenye anawekeza katika sekta zenye wewe unaweka maanani sana ndio unamkaribisha.
Mara nyingi unakuta Afrika inapewa misaada badala kuwa na ushirikiano kama wanavyosema wenyewe, wanasema partnership, lakini mara nyingi unakuta Afrika inapewa misaada na inakuwa na masharti kadhaa. Hili lina tofauti gani na ushirikiano uliopita?
Unajua, mada ya misaada au uwekezaji ninaiona kama imechoka. Hakuna shida kuwa na misaada na uwekezaji, hakuna shida kuwa na misaada na biashara. Hili la maana kwamba fungua soko lako kwetu zaidi kuliko lile vilivyo sasa, wekeza katika sekta ambazo zitatusaidia ili tuguze faida kutokana na hizo sekta umetufungulia kwa biashara, alafu endelea na misaada sehemu zingine. Lakini kwanza mimi nahimiza viongozi wa Afrika watie maanani ni nini wanataka, wasio tu kuja kusema oh, Johnson amesema kwamba sasa Uingereza iko tayari kutusaidia hapa.
Na unadhani unavyosema sisi, yani wa Afrika, viongozi wa Afrika wako tayari kwa hilo? Kwa sababu tumeshuhudia mikataba chungu nzima, wanaingia baina ya nchi na nchi, na baadaye unakuja kukutwa kuna mambo chungu nzima ambayo yamekosewa au Afrika haifaidiki.
Nafikiria tukiongea kuhusu mbinu za kutumia kuwezesha vijana wapate angalau income ya maana, hiyo ndio ingekuwa attraction ya kutafuta uwekezaji. Na Uingereza, kihistoria, Uingereza imekuwa inajificha nyuma ya European Union, kwamba Brussels ndio inaamua ni nani tutafanya naye biashara, ni riba gani tunatafuta katika loni zetu, ni vitu gani hawezi kuuza kwetu. Sasa tumepata fursa, Uingereza iseme tutafungua milango yetu kwa mataifa ya Commonwealth kuliko vile tulikuwa tumefungua wakati tulikuwa under European Union.
Na mashabiki wa soka nchini Tanzania wamepokea kwa furaha habari ya kusainiwa kwa mshambuliaji Mbwana Samatta kutoka klabu ya Ubelgiji ya Genk hadi katika klabu ya Uingereza ya Aston Villa. Samatta mwenye umri wa miaka 27 atakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi ya Uingereza.
Hatimaye ndoto imetimia. Mara kadhaa huko nyuma, Samatta alisema angetamani siku moja kucheza katika ligi ya Uingereza. Leo hii safari ya Samatta kung'ara katika ligi kubwa kabisa duniani imeanza. Huko Mbagala jijini Dar es Salaam, nyumbani kwao Samatta, furaha imetanda kuanzia nyumbani hadi mtaani.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ndoto ya Mbwana pamoja na mimi ilikuwa kwenda kucheza ligi kuu ya Uingereza. Najua Uingereza ndio sasa hivi ndio ligi inayopendwa zaidi duniani. Kwa hivyo mchezaji akisha kwenda Uingereza kwenda kucheza kule, basi anaona sasa ndio hakuna tena sehemu nyingine, wewe ndio kacheze wapi?
Kitendo cha yeye kutoka Tanzania kwenda kucheza nje, sisi kwetu zina faraja yake. Kwanza anaitangaza nchi yetu, pili vile vile anaitangaza kitongoji chetu cha Mbagala.
Mwalimu wake wa zamani wa soka, kocha Boniface Mkwasa, anasema mafanikio haya ya Samatta si yake pekee.
Ni chachu kubwa kwa sababu ataitangaza kwanza Tanzania na Waingereza watajua kwamba pia Tanzania kuna wachezaji ambao wanaweza wakaungana na Samatta katika kuweza kucheza.
Kwa msimu huu pekee, Samatta amecheza mara 28 na kufunga mara 10, ikiwa ni pamoja na kuifunga Liverpool akiwa na timu yake ya zamani.
Naam, mashabiki wote wa Tanzania bila shaka wamehamia Aston Villa. Na iwapo ilikupita, Kenya imefungilia mbali bohari la kampuni ya maziwa ya Leto au Lato huko Kisumu siku kadhaa baada ya Uganda kulalamikia hatua ya kuzuiliwa kwa maziwa ya unga yaliyokuwa yameingia nchini humo. Daily Monitor ya Uganda iliripoti kuwa mamlaka husika nchini Kenya zimekuwa zikizuilia maziwa hayo ya unga bila ya uwepo wa sababu kamili ya hatua hiyo. Alafu taifa la Namibia linapania kujumuisha somo la lugha ya Kiswahili katika mtaala wa shule ya nchi hiyo mwaka 2021. Kulingana na jarida la The East African, Namibia ilichukua mwelekeo huo baada ya kufanya mashauriano na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye aliahidi kupiga jeki juhudi hizo za kuwasaidia na walimu vilevile pamoja na vifaa vya mafunzo. Tumefika mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wale wote walioweza kufanikisha makala haya, nasema Mola akiridhia, tulale kwa neema, tuamke majaliwa. Mie Lynace Mwashighadi akiridhia.